Zimeparara.
Zimeparara, Zimechora Lake Tanganyika hapa.
Miguu imeparara. Kabisa.
Eh? Iko sawa Arusha eh?
Kabisa.
Nimeamua niwavulie viatu, ningewavulia kofia lakini sivaangi. Nikaamua sasa nikuje hapa niwavulie kofia ndio tuweze kujibamba. Geukia mwenzako mwambie triki sana. Legea kule Tandale mko vipi eh? Tandale mko vipi? Mko sawa? Very good. Hiyo ndio inaitwa ujanja. Mnakaa huko mnalipa pesa kidogo, hapa VIP wanalipa mingi, vichekezo ni zile zile. Geukia kitu kiambia triki sana. Hawa sasa ankona hao ulioweka hapa ama hao ni mpango wa kando? Hiyo ndio ujanja. Eh, pia usikae lipa VIP, lakini wacha nisiwachoche sana sababu inajuanga sasa tofauti ya regular na VIP ni wakati ambapo umeanza kusaviwa na waiter. VIP akiitisha kitu faster faster ishafika. Regular ukiitisha waiter kitu, mwangalie vizuri, kuna uwezekano mkubwa hautawahi muona tena, hautawahi muona tena kwa maisha yako kabisa. Wewe regular, msione nimewachocha sana eh, hata regular, unajua kama hapa kwenye VIP mzee wangu hapa wa heshima, unaona venye sasa mzee wa kipara hapo uko salama. Usikuwe na kipara na ujipate kwa regular. Kwanza ukikaa kwa regular na uko na kipara, unakaa wale majamaa wa michezo ya kuigiza. Hata nzi, hakuna mdudu mkorofi kama nzi. Hata nzi kwa event kama leo anajuanga tofauti ya VIP na regular. Nzi hautawahi mpata ametua kwa kipara cha VIP. Angalia sasa kama unaona nzi yote hapa kwa VIP, enda pale regular, inzi kwa regular anatumianga kipara ya regular kama uwanja wa kimataifa wa ndege. Kazi ni kufika, kutua, kuteleza na kuondoka. Kufika, kutua, kuteleza na kutoroka. Na akitoroka anajuanga hiyo boundary ya VIP na regular. Akifika hapo kwa VIP anapiga kona. Ukijaribu kumfukuza hivi ukiwa VIP, anafikiria mnacheza, anasema sasa wacha nirudi vizuri. Tafutanga kitu ujipate hapa jameni. Asanteni sana lakini mkuu wa mkoa, asante sana kwa kutualika huku mkuu wa mkoa, mpigeni makofi. Tulikuwa tumeshapata mwaliko kitambo, mkuu wa mkoa kaambua mkuu wa mkoa RC Makonda ako huku. Nikikuja huku nilikuwa nadhani tutakuwa tunafanana, kumbe tofauti yangu na wewe ni kwamba mimi nimekonda kimwili, wewe umekonda kijina tu. Nimekonda kiukweli, kimwili, kimfuko, kila kitu, lakini wewe ni kijina tu. Hiyo Kenya tunaitanga kujenga mwili alafu unaharibu jina. Asante kwa kutualika. Tulikualikwa huku Tanzania, wakatutishia huko Kenya. Huko wanaongeza Kiswahili sanifu, lazima utafute misamiati na manahau na sijui nini, vinyambuliko za vitenzi, tukajipanga vizuri nazo. Kufika huku kuna kitu ulinifanyia sio nzuri, ukatumbukia hoteli ya kifahari, naingia na misamiati zangu napata wazungu. Sasa minyambiliko za vitenzi na mzungu nitamswaidiana aje? Nimeketi hapo na wao hata siwezi waitishe chumvi wapitisha, ikabidi nianze kutumia misamiati vibaya vibaya ovyo ovyo, ndio ziishe at least kwa mfuko. Waiter anapita na msimamisha, namwambia la haula la kuata, nisaidie chai. Anageuka kwenda, namwambia mashallah subaheri. Sasa unataka nitumie misamiati wapi? Hata sasa natafuta mtu tu ni mwage mwage ziishe, siwezi rudi Nairobi na misamiati jamani. Eh? Mrembo au uko na huyo, wacha nisulie misamiati yangu. Inaweza niletea baradhuli. Cha nitafute mwingine hapa. Mtanashati. Au mtanashati ni ya mwanaume. Sijali, mimi natumia tu popote pale. Ah, wacha nitumie yule kwa peke yake. Ah, mrembo, wewe na malaika ni kama shilingi kwa ya pili. Shika shilingi ya kwanza ndio hii. Hiyo ingine.
Italeta. Aya, na ni ukweli. Niliambiwa warembo wa Arusha hampendi pesa za wanaume. Ni ukweli? Warembo wa Arusha hampendi pesa za wanaume? Mnajua kujitegemea eh? Eh? Mnapenda? Kitu najua ni kwamba leo hii wanyamapori wangekuwa na pesa, warembo wote wangekuwa pale Serengeti saa hii. Wote. Tusichana tuko hapo Serengeti tunaabudu tu wanyama wa pori. Aki what ni watu ngiri hii iko hapa. Napenda meno zako. Napenda meno zako. Wangekuwa huko wote warembo, unapiga kona pale Serengeti hivi, unapata Zari hapo ametulia na simba wake. Kidogo kidogo pale Nyerere National Park ndo huyu tembo na chui wanang'ang'ania mtoto wa Kajala. Warembo, wanyama pori wangekuwa na pesa, mngekuwa huko huko mnang'ang'ania huko na pesa, si ni ukweli? Hapo sababu. Tanzania leo nataka mnieleze kitu moja. Tukifunzwa Kiswahili Kenya, tuliambiwa wahenga walitoka Tanzania. Walitoka mtaa gani? Hawa wahenga ningependa mkuu wa mkoa wakuje tuweze kurevise methali. Kuna methali zingine zimepitwa na wakati, tunafaa tu revise. Walituambia oh, sijui mganga na upwa hali walimkavu. Siku hizi huyo mganga hata hana hiyo wali. Tunafaa tuchange, atuambie sasa anafaa kugagaa na nini? Wahenga walituundia methali, hata sijui wahenga wengine walikuwa sijui walikuwa wahenga, lakini walikuwa na overthink. Niwaulize tu wa Tanzania, wakakaa chini wahenga watu tu wako na akili kubwa tu kabisa, wakaonelea kabisa, maskini akipata, maskini akipata. Surely wahenga, assume tu walikuwa wahenga kama watatu hivi, walienda wakakaa mahali hivi, wakangoja maskini kama huyu apate. Asante sana. Sasa enda ingilia. Asante sana. Wakakaa hivi chini, wakangoja maskini fulani apate, halafu mmoja akatumwa akaambiwa, hebu enda usikize ni nini italia. Akaenda akasikiza, akarudi mbio akawaambia, andika hapo, imelia kwata. Surely, surely, wahenga, wahenga, surely. Sasa ai, ile mbali ile ingine ya sasa sitaki kusema hapa, niko Tanzania, sijui ya kale hayanuki shwari. Unatafuta nini huko shwari? Sawa, wahenga tukuje tu revise hizo vitu at least jameni. Na pia nyinyi mtufunze hizi vitu tuelewe Kiswahili. Hata kwa nilikuwa na idea tu moja, ni ya maoni yangu, nilikuwa nafikiria sasa, nikiwaza tu peke yangu. Mbona sisi kama sisi madugu kama venye sisi tumekuja, sisi ndugu wa kutoka na nitoke. Sisi tushatoka Kenya tukakuja Tanzania. Mbona tusifanye hivi? Hizi nchi mbili zimeshikana hapa kwa kona. Hii mpaka imechorwa hapa ya kugawanyisha hizi nchi mbili, tuchukue tu kifutio tufute hiyo mpaka, alafu nchi ikuwe moja kubwa, Wakenya washuke huku Tanzania, mkuje mtufunze Kiswahili, alafu sisi tuwafunze Kiherehere. Ya Kiingereza ni nini wewe? Sisi ni watu wa Kiherehere, tukue nchi moja kubwa. Mambo ya uchumi, niko na idea pia, uchumi wa nchi hiyo kubwa. Kwanza hiyo nchi kubwa tuitafutie jina, Tanzania Kenya. Tuangalie Tanzania vizuri, tuikatanishe katikati Tanzania, tukate hiyo nia. Hiyo nia kwanza ndio tunaitumia hapa, tuiweke kando. Kenya tukate tena hiyo K, K haitusaidii, tupa. Tujiite Tanzania, sisi Tanzania sasa. Tanzania nchi kubwa iko na si unanielewa? Mambo ya uchumi hapa sasa ndo najua tutatofautiana. Mambo ya uchumi, sisi sote ni Watanzania. Watanzania oye! Watanzania oye! Sasa mambo ya uchumi tukubaliane, kila mtu ile hela ako nayo turudishe yote kwa serikali yetu, tuweke kwa benki kuu ya Tanzania, Sasa turudi tuanze upya. Ati watu wanateta ni wa VIP peke yake. Radio wanasema hapo sawa, hapo sawa. Hapo sawa, tuanze upya. Tuanze upya. Mkuu wa mkoa atoke hapa atembee mpaka kwake. Sasa watu wanajiuliza na uongozi, mkuu wa mkoa hapo kwa uongozi hapo ndio kuna leta tata. Nani atatuongoza tukikuwa Tanzania? Eh? Tunachukua marais wetu tu, tunawaambia waoane na waongee, waongee, nani atatuongoza? Ndoa ya watu wawili haiingiliwi ama namna gani? Si ndio? Tukue hata kitu moja, wasanii wote tukue wasanii wa Tanzania. Kuna Oscar Diamond anakuja Nairobi, sijui anapigana na Willy Paul, sijui mlisikia hiyo story? Hakuna vitu kama hizo. Ati wasanii Diamond alikuja huko akavurugana na Willy Paul wetu, mlisikia eh? Lakini nimenotice ni kama beef yao ilianza kitambo, ni venye hatukuwa tumenotice juu kitambo Willy Paul akiimba, Diamond alikuwa anajibu na albamu yake next, na hatukuwa tuna notice. Wimbo ya kwanza Willy Paul albamu yake kaliimba wimbo Najitia Kitanzi, Diamond hakukaa sana. Nyonga kibesikeli nyongwa, nyongwa kibesikeli nyongwa. Wanakuanga na tubifu twao huko ndani hivyo, tubifu tubifu hivyo. Nafaa tuvunje hiyo kabisa na tulete na kama kwa mfano nilisikia hapa mkaona mpango wa kuanzisha TV ya hapa na radio ya hapa hapa. Sisi, mimi ni radio presenter wa kule Kenya na mwenzangu hapa Mitch, tunakuja huku tunakuwa na redio moja kubwa. Shida ni sasa itabidi sasa tukue na wangwana, wasikilizaji wangwana wa Tanzania. Wasikilizaji wa redio za Kenya wanakuanga na upuzi sana, ni magaidi kuliko hata watangazaji wenyewe. Mitch, kuja hapa. Msikilizaji anasikiza, lakini yeye ndo ana dictate, yeye ndo anaendesha kipindi, sio wewe. Mitch anakuwa na mimi kwa redio moja inaitwa Radio Milele kule Kenya. Ukiwa pale ndani kuna malise na wenye hata ufukuze kwa redio
Atabaki hapo hapo, haendi popote.
afukuziki, kuwa kwa kipindi ndani, utangaze kipindi, tuko hapa Arusha.
Okay. Karibu sana katika redio yetu leo, tuko ndani ya Arusha Live na tuna mtangazaji wetu mmoja Okay.
Sasa wacha kuwa makanga, kuwa mtangazaji.
Sawa sawa, pole. Tuko live kwenye redio na okay.
Ushike simu live eh. Mimi ni msikilizaji Mkenya, niko ground eh.
Wewe ni correspondent.
Ni msikilizaji, napiga kuchangia.
Sawa. Oh, msikilizaji. Safi. Tuko live kwenye radio na leo tunauliza mada yetu ni je, kuoa mapema ni chaguo bora? Kuoa mapema ni chaguo bora? Piga simu kwa nambari 0723883947. Radio, hello.
Halo,
Halo, namna gani? Tunazungumza na nani kutoka wapi?
unazungumza na Ngoro kutoka Meru.
Unachangia nini kuhusu mada ya leo?
Mada gani hiyo? Sijasikia mada ni gani?
Msikilizaji jamani, ukipiga simu kwenye redio zingatia mada, zingatia mada. Tumpate mpiga simu mwingine. Hello,
Halo,
mambo vipi?
niko salama.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Scholastica.
Scholastica, changia mada.
Kabla nichangie, kuna mtu alikuwa anataka kusalimia kidogo.
Okay. Hello, namna gani?
Halo, kumbafu hiyo ulikuwa unadhani utanitoroka?